Mtazamaji, baada ya shughuli nzima ya Eunice kuwahudumia wananchi mbalimbali hapa nyumbani, sasa umewadia muda wa kuingiza viti ndani na Eunice akaamua asaidie kupeleka viti ndani. Hivi ndivyo ambavyo tumeweza kukuta Eunice akiwasaidia ndugu zake wengine kuingiza viti ndani.
BMG, pamoja daima.
Tunafahamu kwamba kila penye huduma changamoto huwa hazikosekani. Mwaka mmoja huu baada ya Sister Eunice kuanza kutoa huduma, lakini pia akiwa ametimiza rasmi miaka mitatu mwezi wa 11 mwezi uliopita.
Miaka 3.
Tusikie pengine changamoto mbili tatu ambazo mmekuwa mkikumbana nazo kutokana tu na huduma hii njema ambayo inatolewa hapa Bukama, hususan hapa nyumbani kwako.
Ni kweli changamoto zipo na changamoto ni nyingi. Kwa bahati nzuri kwa Mungu kumbe kuna kinga. Huyu mtoto ameshapitia changamoto nyingi sana ambazo tunazishuhudia. Changamoto zipo. Mwanzoni tumeshuhudia changamoto za waganga wa kienyeji ambao walikuwa na nia ya kumuua kabisa. Make watu walikuwa wanatoka wanakuja hapa, wengine wanapona. Sasa watu walikuwa wanapona. Sasa waganga wale wa kienyeji hawakumpenda, hawakumtakia mema. Basi walitafuta mbinu sana waweze kumdhuru, lakini hiyo ilishindikana. Sasa wakaanza tena kutumia akina mama ambao ni wachawi. Kuna akina mama ambao walimwandalia matunda, ndizi mbivu. Sasa usiku tumelala, mtoto anasema, baba, watakuja akina mama watatu. Kati ya akina mama hao watatu, mmoja ana jicho bovu, lakini wataniletea matunda. Matunda watakayoleta baba, wamechukua wembe wakachanja hivi, lakini wameyahifadhi kwenye maji yaliyotumika kwa kuoshea maiti. Sasa kesho wataniletea, wako akina mama watatu. Na kweli kulipokucha walikuja akina mama watatu. Basi walifika, sisi hatukuwafahamu kwa sura. Sasa baada ya kuwahudumia watu awamu ya kwanza wakatoka, wakaingia awamu ya pili. Sasa wale akina mama walijitenga, wao wako peke yao, hawatoki. Sasa baada ya awamu ya pili kutoka, wakanyanyuka na wao wakasema, baba, tulimletea mtoto zawadi ya ndizi, tunaomba umuite aje apokee. Na kweli nilimuita, kwa kuwa nilishajua, nilishapata taarifa kwa mtoto, nilimuita. Watu nao walikuwepo, nikapokea yale ndizi. Ni kweli nikayaangalia, nikakuta yamechanjwa chanjwa hivi kwa kutumia wembe. Basi baada ya kupokea yale matunda, wakasema mpe mtoto. Nikawaambia basi na nyie chukueni kidogo kidogo muonje. Wakasema hapana, sisi tulishakula, tuliandaa kwa ajili ya mtoto. Basi siku hiyo sikuweza kuwavumilia, ilibidi niwaeleze tu ukweli. Niliwaambia sawa, nyie ni akina mama mnaozaa na sasa mnaopata uchungu wa kuzaa, na sasa nyie mmekuwa watu wazima sasa. Ina maana hata sasa baadhi yenu kuna wajukuu, mna wajukuu tayari. Sasa inakuwaje nyie mnapoandaa matunda kwa ajili ya mtoto huyu anayewasaidia wengi, mnaandaa maji, mnaandaa matunda, mnayaweka kwenye maji yaliyotumika kwa kuoshea mtoto, kwa kuoshea maiti, maji yaliyotumika kwa kuoshea maiti. Hivi kweli yanafaa kwa kula hayo? Mmoja wao akasema kwa kilugha, dongine na kweli naye koro wanu wangu wichkuot, akimaanisha kwamba si unaona nilikuzuia, ona tunavyopata aibu sasa. Yaani ilikuwa ni aibu kwao. Wakanyanyuka wakataka wachukue ndizi zao warudi nayo, lakini nilipiga hesabu kwa haraka haraka kwamba wakirudi na hizi ndizi wanaweza wakampa tena mtoto mwingine akapata madhara. Basi nilichukua yale ndizi nikayatupa chooni. Lakini haikuishia hapo ndugu yangu. Alikuja tena mtu ambaye tunafahamiana, ambaye tunafahamiana naye, yeye anatoka kitongoji cha jirani. Yeye aliandaa zawadi ya juice kwa ajili ya mtoto, lakini wakati tunakula ilikuwa kwenye saa 8 za mchana. Mtoto akanyosha kidole chake hivi, akaizungusha hivi, akasema, baba, kuna mzee mmoja naye pia ananiletea zawadi. Ananiletea zawadi ya juice, juice ya matunda imeandikwa mango. Sasa baba alipokuwa ndani mwake alichukua sumu akavuta kwa kutumia sindano akaniwekea, yani alivuta sumu akaniwekea kwenye juisi yangu ya matunda. Sasa ananiletea na amekaribia kufika. Baba amevaa na kofia, ana jaketi na ana baiskeli na amebeba na maji. Nakwambia haikuchukua hata dakika 5. Huyo bwana alijitokeza. Basi alipojitokeza, kwa kuwa alishatoa taarifa mtoto, tuliamua kumwangalia. Akaja na baisikeli yake akaipaki, akatoa maji yale yaliyokuwa nayo akaweka chini, akatoa na matunda. Akaangalia, akaniona nilipokuwa nimekaa na mtoto, akaja akatusalimia, tukaitikia. Kumbe watu wanamfuatilia kwa kuwa mtoto alisema kwa sauti. Akatoa matunda, akasema, mimi naitwa Julius, akatamka jina langu, Julius, nimemletea mtoto zawadi hii hapa. Nikaipokea. Kweli nilipoiangalia, kweli juice ya matunda ya embe ina rangi ya njano, lakini kulikuwa na povu katikati karibu karibu na kizibo pale, kulikuwa na rangi ya bluu iliyokolea kabisa. Nikaona kweli, nikamwambia sawa, ndugu yangu, umemletea mtoto zawadi, lakini tunaomba unywe angalau ufike nusu. Akasema hapana, nilimletea mtoto kwa ajili ya mtoto, sio nani. Nikasema ndio, umeleta kwa ajili ya mtoto, sawa. Anayo mengine yako yamejaa humo kwenye box ndani. Sasa hii kwa kuwa ilikuwa rasmi kwa ajili ya mtoto, tunakuomba unywe, uonje ifike nusu. Akakataa. Sasa kwa kuwa kina mama walikuwa pale, walimlazimisha kunywa. Kweli akapokea zawadi yake, lakini alipoona watu wanamzonga, alitoa mfuniko. Watu wakafikiri anataka kuyanywa, lakini alimwaga ghafla. Alipomwaga, yani alipigwa, yani muda mfupi hana shati, hana shati, akakimbia mpaka na kuacha baisikeli yake. Lakini sio hiyo tu, kuna changamoto nyingi ndugu yangu. Sasa hivi watu wameingia mitandaoni, wanatumia namba zangu, wanatumia namba zangu kwa kuwatapeli watu.
Kwa maana ya kwamba wanaweka namba kwamba ni za kwako, kumbe sio za kwako.
Wanajiita kwamba wao ndio baba wa mtoto Eunice.
Kumbe sio.
Kumbe sio. Wanaomba hela kwa ajili ya ujenzi wa goroto. Ni kweli tunaendelea na ujenzi wa goroto na tumefikia hatua nzuri, japo hatujakamilisha. Msaada ikipatikana sio mbaya, tunapokea ili tuweze kuikamilisha.
Goroto ndo ile nyumba pale kanisani ya Bikira Maria.
Goroto ni ile nyumba ambayo ya Bikira Maria, lakini tunaendelea na ujenzi wa goroto. Sawa, msaada ndio tunahitaji, kutoa ni moyo, lakini hawa wanaotumia jina langu, kwa mfano majuzi hapa kuna mama moja aliyetoa 600,000 kwa matapeli kwamba kuna mtu amemtumia namba, anajiita kwamba yeye ndio baba wa mtoto huyo, akatuma hela, hela hiyo wala haikutufikia. Kuna mwingine naye pia ametapeliwa shilingi 30,000, lakini anajiita kwamba yeye ndio baba wa mtoto Eunice, wakati si kweli. Namba zetu ziko kwenye karatasi, namba zangu ziko kwenye tenti pale. Kwenye makaratasi haya yaliyo na maelekezo kuna namba zangu na kuna namba ya mke wangu. Sasa watu wasitapeliwe kwamba hao matapeli wanasema kwamba namba zangu hazipatikani. Sawa, namba zangu hazipatikani sana sana mchana, kwa kuwa tunahudumia sana mchana, lakini inapofika jioni namba zetu zinakuwa hewani. Kwa hiyo watu wasitapeliwe. Kwa hiyo wanatumia jina langu Kwa kuwatapeli watu. Kumbe sio vizuri. Hizo ni changamoto.
Ili kuondoa utapeli, pengine ungetumia nafasi hii kupitia BMGTV uweze sasa kuweka wazi namba zako rasmi ambazo unazitumia.
Ndio. Namba zangu ya Airtel inaanzia 0783 42 63 93. Hiyo ni Airtel. Na Airtel nyingine ninayotumia kwa kuwa ukanda wetu mtandao wa Airtel ndo unakamatika vizuri. Tunawapongeza sana, japo na Voda nao pia wapo, lakini mimi huwa natumia mtandao wa Airtel. Pia ninayo namba nyingine ambayo ni 0686 967279. Itabidi nirudie tena. Ile ya kwanza 0783 42 63 93, na hii ya pili ni 0686 967279. Ni namba zangu. Kumbe bora watu watumie namba hizo. Wengine wanatumia utapeli wakidai kwamba huyo mtoto sijui amechukuliwa na askofu, sijui amepelekwa wapi, wakati si kweli. Mtoto ni mdogo, bado tunaye, hata shule hajaanza. Kwamba Mungu akimsaidia tutampeleka shule. Tunahitaji naye asome, apate na elimu ya dunia, sio mbaya, japo ana hekima sana. Tunazidi kumshukuru Mungu, hasa hasa kwa kuwa watu wanapona baada ya kutumia maji haya kwa imani. Tunazidi kumshukuru Mungu sana kwa hilo, kwamba mtu kweli akija hapa na imani, tunawashauri kabisa, ukija na imani katika asilimia hata 60, ongeza tena 40 ili maji haya yaweze kukusaidia. Kweli watu wanatoa ushuhuda hapa kila kukicha. Kuna mama moja alikuja hapa, tumbo limejaa kabisa, siku 63 hajapata choo, wakati kula anakula. Lakini baada ya kutumia maji haya alitapika na kutoa vipande 52 ya sahani ya udongo, vipande vya sahani ya udongo yale magumu, vipande 52. Lakini haikuishia hapo. Kuna binti ambaye alikuwa anaongoza kabisa, binti wa form 3, alikuwa maeneo ya Kinesi kuelekea Musoma. Alitoa vyuma 7 vyenye urefu wa inchi 3, lakini alipopimwa hospitalini hayakuonekana. Kumbe tunasumbuliwa sana sana na vitu visivyoonekana. Kumbe ni kweli Mungu aliumba visivyoonekana na vinavyoonekana. Kuna magonjwa mengine mengi hayaonekani kwenye vipimo, lakini mtu huyu anapoletwa hapa akishatumia maji ya baraka, tatizo lake linakwisha.
Bado gharama ni shilingi 3,500.
Na 500. Make tunachapisha yale makaratasi yaliyo na maelekezo.
Aha.
Sasa unachangia ile 500, make tunachapisha kwa gharama.
Shilingi 500 ni kwa ajili ya karatasi ya maelekezo. Alafu shilingi 3,000 ni kwa ajili ya sadaka ya maji haya yenye baraka.
Sadaka.
Na kuna utaratibu ule kwamba mtu anaweza akaja na maji yake kutoka nyumbani, lakini pia hata nyie hapa kuna maji ambayo yanapatikana, kwa hiyo anayabariki.
Mtoto anabariki.
Haya ambayo yanatumika kwa ajili ya kubariki mnayatoa wapi? Kuna kisima ama ni mto ama ni ziwani?
Haya maji, kuna kisima kirefu. Tunayo kisima pale kirefu ambayo ni mradi wa kanisa. Unachangia shilingi 100 yako unapata dumu moja. Basi tunajaza madiaba hapa, yako mengi sana. Sasa mtoto anayaombea, anayabariki. Akishabariki maji yanafaa sasa kwa kutumiwa. Kumbe kuna watu wanaokuja hawaelewi. Ukija na maji yako, na sasa maji yatoke ndani ya nyumba yako. Yale maji yaliyotoka ndani ya nyumba yako yana mambo yako. Kumbe yakiletwa hapa mtoto anayabariki.
Sawa, nikushukuru sana. Tumesikia mambo mengi, changamoto na namna ambavyo lakini Sister Eunice anasaidia kutoa matibabu kwa watu wengine. Basi sio mbaya pia ukishare na sisi mafanikio pengine kifamilia zaidi yaliyotokana na huduma hii ambayo Sister Eunice anaitoa. Nadhani hiyo nayo tutapata nafasi nyingine utuelezee vizuri zaidi.
Ni kwamba mafanikio hasa hasa mengi kumkuta mtu kupona kwa shilingi 3500, huwezi ukasema kwamba nimechangia gharama ya mimi kupona. Sawa, Shilingi 3,500 si haba, make tunashare na kanisa. Sasa hivi ukiangalia pale kuna ujenzi wa ghorofa unaendelea, nyumba ambayo itatumiwa na vizazi na vizazi. Unaona, itatumiwa na vizazi na vizazi. Sasa hivi unaona kuna mahoteli, kuna beach hotel, akina mama sasa hivi wanawahudumia watu wanaokuja hapa. Ukiangalia senta yetu ya Bukama, wengi sasa hivi mahoteli hayo madogo madogo watu wanapata faida. Magari sasa hivi yamekuwa hapa ndo stand pa kuchukulia abiria, nao pia wanafaidi. Sasa hivi mtoto huyu amefanya Rorya imejulikana. Imejulikana sio kwa Tanzania tu. Kuna Watanzania ambao walikuwa hawajui kwamba Rorya ni sehemu gani. Kumbe Rorya ni wilaya kati ya wilaya za mkoa Mara, japo tumepakana na nchi ya Kenya, jirani zetu. Kumbe mtoto huyu kwa mafanikio makubwa sana ni watu kupona. Make watu wanatumia gharama sana kwenye matibabu. Sasa unapokuta kwamba gharama ya kusafiri toka kwako unakuja hapa unachangia 3,500 ndio kupona kwako, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwani hapo inaonekana Mungu ametujali sisi wanyonge. Kwani wanyonge wengi tunakufa kwa umaskini, tunakufa kwa ujinga, na pia tunakufa kwa maandiko matakatifu, kwani kila mtu, kila nafsi itaonja mauti. Lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanatibika, ambayo mengine huenda tunakufa kwa umaskini. Lakini kwa kuwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa tu maarifa yani. Lakini ukipata maarifa basi unafika eneo kama hili unapata huduma.
Tena ningetoa wito kwa mtu ambaye hajafika hapa, bora angefika. Kwa Mtanzania ambaye labda hana imani, bora aje hapa apate kuponywa. Naamini hakuna mji, hakuna mtu ambaye hawezi kuwa na shida. Wengi tuna matatizo mengi, lakini kumbe kwa imani kwa Mungu inawezekana. Na wasifu sana ndugu zangu, wamekuwa mstari wa mbele sana.
Asante sana.
Asante, mimi nashukuru. Naitwa Dominica Mgina, nimetoka wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe. Baada ya kuzisikia hizi taarifa za Sister Eunice mtokewa wa Mama Bikira Maria, nikaamua nije nifike nikanyage hii ardhi ambayo Mama Bikira Maria ameikanyaga hii Tanzania. Kwa hiyo nikavutiwa pamoja na matatizo yangu ya magonjwa na mambo mengine, lakini niliona inanipendeza nije nifike nikanyage hii ardhi ambayo mtokewa ametokewa na Mama Bikira Maria. Kwa hiyo nimefika, nimesafiri toka huko Ludewa, nimefika hapa, nimefurahi sana kwa huduma, ameniombea. Hivyo ninashukuru sana, ninaamini matatizo yangu yote sasa yamekwisha. Ninaamini kabisa kwa maombezi ya sister, ninaamini kabisa nimepona matatizo yangu yote, pamoja na familia yangu yote na watu wengine wapendwa wangu, marafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu, naenda kuwaombea kwa kupitia maombezi ya Sister Eunice, ninaamini watapona. Na ushuhuda huu ninaotoa, nimejizatiti na kuondoka na kusema lazima nifike, na nimemuomba Mungu, nasema ninaomba Mungu unisaidie, utusafirishe salama tufike tukamuone Sister Eunice mtokewa wa Mama Bikira Maria. Neno langu mimi nawaomba wafike, wasisikie maneno ya watu, wasisikie ushuhuda wa watu ambao ni wa uongo. Wafike washuhudie wenyewe kwa macho yao, kwa masikio yao, wasikie, waone huyu mtokewa wa Mama Bikira Maria anavyotenda kazi, anavyoombea, anavyotenda kazi katika mambo yote, si magonjwa tu, ni mambo ya aina zote katika familia tunazoishi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo waje tu, wafunge safari, wafike, waonane naye mtendakazi mtokewa wa Mama Bikira Maria, Sister Eunice.
Neno langu kwa familia hii ya familia ya Sister Eunice, mimi naomba tuwaombee, kwa sababu hii ni kazi ngumu. Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu, lakini ni kazi ngumu sana. Inataka majitoleo, inataka pia unyenyekevu, uvumilivu. Kwa hiyo haya yote, na pia tuwaombee sana, kwa sababu hii ni kazi ngumu na pia ina vita. Shetani hana budi kujiinua kwa namna ya pekee, lakini nasi pia tuwaombee sana ili huyu shetani ashindwe.
Sawa, nikushukuru sana mama.
Asante, ninakushukuru sana, ila tunawaomba na nyinyi pia mnaotoa taarifa hizi, basi mjitahidi sana na Mungu awatie nguvu, mzidi kuzieneza hizi taarifa.
Kila la heri.
Wenye mapenzi mema wasikie, wafike, ili kutokana na uponyaji ambao watapewa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Sister Eunice, jina la Mwenyezi Mungu na Mama Bikira Maria lienee pote Tanzania nzima.
BMG pamoja daima.